Alifanya timing kwenye lango lako la baraka. Ndio maana Mungu anasema naijua dhiki yako na ujua umaskini wako, lakini utajiri. Unatembea kwenye umasikini, sio maisha yako. Unatembea kwenye ukame wa uchumi, sio maisha yako aliyoyakusudia Mungu. Hayo sio maisha yako. Mungu anaona utajiri, anaona mafanikio, lakini angalia, shetani amechukua yote. Hebu ngoja nikupe zoezi dogo. Rudi kwenye malango yako, rudi kwenye familia yenu, angalia tu majirani wanavyowaona. Je, uhalisia wanaowaona majirani ndio unayoishi maisha hayo? Yaani majirani wanavyowaona, wengine hata majirani wanaogopa hata kusogelea milango yenu. Kwa nini? Sio kwamba wanawaogopa, isipokuwa wanajiona wao sio wastahili, sio wa level yenu, kwa wanaogopa kuja. Lakini angalia sasa hivi uhalisia wa maisha mnayoishi. Haleluya, haleluya. Si kama kuna mtu ananielewa. Shetani jana nilikwambia hana huruma. Shetani kazi yake ni kuleta machozi kwa watu, hasa watu wa Mungu. Na ndio maana sasa sisi watu wa Mungu tukizembea, tukalala usingizi wa rohoni, tukalala usingizi tukizani tunaendelea tukulala, Mungu atafanya neema, atafanya neema. Sikia, Mungu yeye alishaachilia utajiri tayari, aliachilia mafanikio tayari, aliyaweka kwetu mafanikio. Ndio maana nasema nakuona dhiki yako nimeijua na nimeona umasikini wako, mateso yako nimeona. Lakini pamoja na kwamba unatembea kwenye hiyo dhiki, unatembea kwenye umasikini, lakini mimi bado agano langu la utajiri kwako sijaliondoa. Haleluya, haleluya. Ngoja nikusomee tena ili tutafakari upya tena huo mstari. Ngoja nikuongezee huo mstari wa 9 tu. Angalia, anasema naijua dhiki yako na umasikini wako. Maana yake anaona unavyoteseka Mungu anaona maisha unayoishi kwamba sio ya kwako, anayaona. Maana yake anagundua kuna mahali umepigwa upofu kuufikia ule utajiri wako, umepigwa upofu. Kwa nini? Kwa sababu shetani, angalia anasemaje hapo, angalia anasema lakini utajiri najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la shetani. Angalia, unao watu ulioishi nao maisha yako yote, uliona Wayahudi wacha Mungu, uliona watu wanaokufaa kwa maisha yako, uliona watu ambao wamebeba hatima ya maisha yako, kumbe ni sinagogi lililokuwa linakusanya baraka zako, wanazificha. Ni sinagogi linakusanya kisicho cha kwao, wanakichukua kutoka kwako, alafu wanasema hawa ni mashetani.